Farida. Bwana mtazamaji wa Mashwishwi TV, unayemwona mbele hapo ni jemedari kabisa, nguli la Young Africa, ni shabiki kindakindaki, ana tano zake kwa juu pale. Bwana, mimi napenda kumuita mzee wa tano. Mzee wa tano inakuwaje?
Bwana safi kabisa. Hujakosea.
Sijakosea.
Hujakosea, unajua wanadamu tumeumbiwa kusahau eh. Kwa hiyo sisi tunawakumbusha tu Makolo kwamba hizi tano zipo. Na vile vile tunawaambia Mtibwa Sugar leo. Alo wameingia cha kike. Wamekutana na Yanga ambayo mechi tatu mfululizo hatujapata ushindi. Tuna njaa. Tunakutana na Mtibwa, wanategemea nini? Hizi zinajirudia. Yaani mimi nakwambia hizi zinajirudia tano. Na vile vile tuseme tu leo tungeomba kama ingewezekana Master Gamondi Pacome asimchezeshe, Maxi Mpia Nzengeli asimchezeshe na Stephane Aziz Ki. Hizi kae silaha kwa ajili ya kimataifa. Sisi sasa hivi Yanga Africans hatuwazi ligi kuu.
Lakini zinawaponzaga hizi.
Mimi nimekwambia hivi, Yanga sisi hatuwazi ligi kuu sasa hivi. Yanga tunawaza kule juu kwenye mamilioni kule. Ligi kuu yani hela ndogo hata mshindi akipata. Yani Yanga Africans sisi hatuna haja ya kushiriki hii ligi. Kama inawezekana rais wangu Engineer Hersi mtu wa mpira.
Mwenyekiti wa vilabu.
Yani kama uwezekano upo, mwenyekiti wa vilabu vyetu vya Afrika yote hii mpaka dunia yenyewe inamtambua kwamba Engineer Hersi ndio mwenyekiti. Yani sio tu mwenyekiti, huu mwenyekiti nani?
Kwa sasa hivi nyinyi na Simba ni ndugu sasa.
Rais wa vilabu nani?
Nyinyi na Simba ni ndugu sasa.
Simba ni nani?
Mwenyekiti wenu ni mmoja.
Yani huyo Simba nani?
Simba Sport Club, mnyama.
Simjui. Kwani Tanzania kuna klabu
Tarehe 5 ulompige tano tarehe 5. Simba Sport Club mnyama.
Alopigwa
Alikusababisha uvae kofia yenye mkono.
Mimi nimewapiga tano wengi JKT huko nimewapiga.
Kwa hiyo sio kwa ajili ya Simba kama Simba.
Mimi nimepiga wengi tano. KMC, JKT, Makolo. Au unazungumzia Makolo?
Simba Sport Club.
Mimi najua kwa jina la Makolo. Hilo jina lingine labda unalo wewe. Tuwafunga tano moja ndo nani wale?
Ambao jana walionekana kuamka tena upya na kusema kuwa tunawataka watani zetu muda wote tuwakande.
Wameamka kwa ule mpira wa Bongozozo. Yaani ule mpira ndio kwamba umeamka.
Wewe hujaona jana?
Brother, wewe mpira hujui.
Hujaona kwani jana mzee wa tano?
Kwa hiyo Simba ndio wameamka vile.
Wameamka goli, wamempiga mtu goli tatu.
Walishinda tatu. Tatu kwamba ile penalti ya mchongo pia ni mnahesabu.
Lakini refa ndo mwenye maamuzi yote.
Bwana wewe. Wewe jana wao wewe hujamuona Sadio Kanouté? Sadio Kanouté anamdondosha mtu alafu mwamuzi hata haweki kwamba iwe ni faulu. Yule babu yule nani mwenye miaka 52?
Nani?
Huyu amefunga penalti ikarudiwa.
Hata kocha hana miaka hiyo. Wewe mchezaji gani mwenye?
Bana wewe yule Saido ana miaka 52 bwana. Kwani wewe hujui? Kwani kile sikizee kwa hiyo utakoniambia na Saido wewe una miaka mingapi?
Miaka yangu password yangu.
Wewe una miaka si chini ya 30. Sasa wewe atakoniambia na Saido mkubwa nani? Kile ni kizee yule baba wewe, yule baba yako wewe.
Inawezekana kama mimi nimempita yule.
Tena nitake lazi.
Saido?
Yaani kile kizee yani brother wewe vipi bwana?
Mchezaji tegemezi wa Simba Sport Club.
Sasa hiyo tegemezi ndio timu yao mbovu. Yaani kibabu kama kile ambacho Yanga tumekiacha tena kipindi kile kiko Yanga kinacheza dakika 20, 25, 30. Na Gamondi nani huyu Nabi anakitoa. Leo hii Simba ndio muhimili eti wanakichezesha dakika zote. Hivi kizee kama kile si mnataka kesi nyinyi? Nyinyi mnataka muadhibiwe na Mungu nani na mbinguni huko? Kibabu kama Saido sio kibabu tena cha kucheza mpira Tanzania. Kibabu kama Saido kipeleke kwenye makumbusho pale, makumbusho pale. Kiwekeni pale, kila shabiki wa Makolo akipita na kiangalia, mnakuwa mnaingiza hela. Hiyo kwenye football huko ni kudhalilishana tu.
Pato la taifa linaongezeka.
Mimi nakwambia ukikiweka kile pale kwenye nani zile hifadhi zetu huko, watu wakienda wakitembea kikiona kisaido kimekaa hivi nini kina nani, watu wanaenda pale, Tanzania inakuwa tajiri. Lakini huyu Saido mnamchezesha huku. Sasa mwangalie kama Fabrice Ngoma. Hivi ni mchezaji wa kucheza ligi yetu kweli?
Anacheza ligi yetu.
Alafu eneo anaocheza yeye ni gumu, anatakiwa acheze kijana. Lakini wao Ngoma I say, yani paka eti kile kizee, yani paka kinasahau kila kitu, kinaenda kuweka bleach kifanya na Pacome.
Lakini wanasema dirisha dogo hili mtawatambua, kuna mitambo inakuja.
Mitambo ipi?
Kuna mitambo.
We kwamba huna taarifa kwamba bosi wao kalefti. Bosi kalefti.
Bosi kalefti.
Bosi haweki hela sasa hivi.
Haweki zile bilioni 3 zile. Bilioni 3 za usajili alizoziweka zile, nasikia anaziongeza.
Zipi? Kwanza yala usajili waliofanya msimu uliopita hata milioni 200 haifiki. Yeye bosi anawadanganya eti imeweka bilioni 3. Hivi kweli? Nyinyi na nyinyi hamshtuki? Hawa Makolo vipi? Usajili waliofanya wao wachezaji wale wote waona sijui Ngoma sijui nani hawafiki hata milioni 200. Bosi anasema eti kaweka bilioni 3. Bilioni 3 shehe vipi wewe? Yaani uweke bilioni 3 na wachezaji hao unacheza ujinga ujinga huu.